بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللحاضرين وللسامعين وللمسلمين أجمعين، آمين. Sahabi wetu wa leo ni Suhail ibn Amr, Suhail ibn Amr radiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kuhusu Suhail, man laqiya minkum Suhailan fala yusi liqa'a, atakaye kutana na Suhail kati yenu basi asifanye uovu kwenye kukutana naye. Fala amri, na apa, inna Suhailan lahu aqlun wa sharaf, Suhail ni mwerevu na ni mtukufu. Wama mithlu Suhailin yajhalu alislam, na mfano wa Suhail hakosi kujua Uislamu. Suhail ibn Amr sayyidun min sadati Quraish almarmuqin, alikuwa ni bwana katika mabwana wa Kiquraish, tena almarmuqin, waliokuwa na manzila. Marmuq ni mtu ambaye watu mtizama kwa jicho la kushangaa, mtu mwenye manzila. Wa khatibun min khutabai al-arab almufawwahin, na ilikuwa ni katika wazungumzaji makhatibu wakisimama kuongea, basi Allah amewabariki fasaha ya kusema na balagha. Mufawwah yani mtu baligh. Wa wahidun min ahli al-hill wal-aqd, au min ahli al-hall wal-aqd, na ilikuwa ni mmoja katika wale watu wanaorudiwa kwenye mambo, kwenye kushauriwa, ni hal yahullu al-umur, kutatua mambo, na al-aqd maana yaqidu al-umur, hakufanyiki jambo kubwa la mkataba, la biashara, la kutatuka, isipokuwa yeye ni miongoni mwa wanaoshirikishwa kwenye mambo yale. Alladhina la yuqta'u dunahum amr, ni katika watu ambao hakukatwi jambo bila wao. Kwa alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye yani mujtama wa Kikureishi. Kana Suhail hina sada'a ar-rasul al-karim bid'awati al-haqq qad iktamala waktahal. Na Suhail huyu baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepasua da'wa ya haki na kuelezea tauhid, yeye alikuwa ni mtu ashakamilika kwenye akili na ashakamilika kwenye kuhula. Yani kuhula tulisema ni miaka 30 mpaka 50. Waqad kana jadiran bi'aqlihi ar-rajih wa nadharihi ath-thaqib an yaj'alahu awwala man yastajibu li da'wati nabiyyi al-huda war-rahma. Na akili yake vile ilivyokuwa mzuri na mtizamo wake wa diqa, nadhru thaqib, yani akitizama jambo kwa umakini, ni mtu mtulivu. Haya mawili kana jadiran an yaj'alahu awwala man yastajibu li da'wati nabiyyi al-huda warahma, alikuwa yamtosheleza haya mambo aliyokuwa nayo yamfanye miongoni mwa mwanzo watakaokubali da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu si mtu mjinga mjinga, ni mtu mwerevu na si mtu aliyekuwa akijifanyia mambo bila kutizama, ni mtu akiwa na jambo lake yalifikiria vizuri. Lakini Suhailan lam yu'rid 'an al-islam fahasb, lakini sio kwamba aliupinga Uislamu tu, haikumtosha kuwa kinyume na Uislamu, aliupinga Uislamu, haikutosha hilo, wa inma tafiqa yasuddu an-nas an sabilillahi bikulli wasila, alikuwa akifanya kila njia kuwazuia watu wasifuate njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yeye haikumtosheleza kukataa Uislamu yeye, bali na kila atakayekubali Uislamu basi yampiga vita, na akipata chance ya kumwadhibu atamwadhibu kwa kila njia akawazuia watu wasiingie kwenye Uislamu. Wayasubu ala sabiqina ila alislam sawta adhabi, na akawa yuwamiminia wale waliotangulia kwenye Uislamu fimbo ya adhabu, maana akawa yuadhibu kisawasawa.
Liyaftinahum an dinihim wa yaruddahum ila shirk, ili awafitini na dini yao na awarudishe kwenye ushirikina. Kwa hiyo alikuwa ni adui mkubwa wa Uislamu na Waislamu. Lakini Suhail ibn Amr ma labitha an fuji'a bi khabarin waqa'a alayhi waqa'a as-sa'iqa, lakini si muda mrefu alijiwa na habari ya ghafla, habari ambayo ilishuka kwake kama mshuko wa sa'iqa, maana ilikuwa mzito kwenye moyo wake na maisha yake. Wadhalik hina numiya ilayhi anna ibnahu Abdullah wa ibnatahu Umm Kulthum qad tabi'a Muhammada, ilipomjia habari kwamba basi habari iliyoko ni kwamba mwanao Abdullah na binti yako Umm Kulthum wote wamemfuata Muhammad. Tena isitoshe, wafarra bidinihima ila ardi alhabasha, na wote wamekimbia wameenda ardhi ya Habasha huko, takhallusan min adhahu wa adha Quraish, kujikinga na maudhi ya Suhail na maudhi ya Makuraish. Kwa hiyo ilikawa zito kwake hiyo wazuia watu kuingia kwenye Uislamu, na ni adui mkubwa wa Uislamu na Uislamu. Kisha mwanawe tu na binti yake tu wakaslimu, tena isitoshe wakakimbia wakaenda kwenye ardhi ya Habasha. Thumma shaa Allah an tasila al-akhbaru kadhibatan ila muhajir al-Habasha, na kisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake akataka zikafika habari kule Habasha kwa wale watu waliokuwa wameguria Habasha. Ikafika habari bi anna Quraishan qad aslamat, kwamba makureishi wote wameslimu, sahihi Makka watu wote Waislamu, hakuna tena fujo. Wa anna almuslimina batu yaishuna baina ahlihim bisalam, alhamdulillah, sahihi Waislamu Makka waishi kwa jamaa zao kwa amani, hakuna shida yoyote. Hii habari ikafika, na hii habari ilianza kuenea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposoma surati An-Najm, akasoma mpaka mwisho wa sura fasjudu lillahi wa'budu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasujudu na Waislamu wakasujudu na washirikina wote wakasujudu isipokuwa mmoja. Qila takabburan, akachukua tu mchanga akaeka kwenye bapa lake la uso. Waqila alikuwa ni mtu mzima hawezi kusujudu. Almuhim, watu wote Makka waliomsikia Mtume amesoma surati An-Najm fasjudu lillahi wa'budu, wote wakasujudu. Habari kaenea kweli, hawa wamemfuata Muhammad, watu wameslimu. Kwa zikaenda habari Habasha kwamba watu wamesujudu na wamemuitikia Muhammad, na Maka watu wote ni Waislamu, sasa hakuna shida tena. Bas faada fariqun minhum ila Makkah, baadhi ya wale walienda Habasha wakarudi Makka kujua alhamdulillah, sasa hakuna shida, basi turudi makwetu. Baadhi wakasema si hatuamini, tutabaki. Wengine wakarudi. Wakana fi jumlati al-aidin Abdullah ibn Suhail, miongoni mwa waliorudi ni mtoto wa Suhail ibn Amr ambaye ni Abdullah ibn Suhail. Lam takad aqdamu Abdullah tata'u arda Makkah hatta akhadhahu abuhu wa kabbalahu bilqulud, hakukaribia hata kuingia Makka vizuri, baba yake akamdaka, akamfunga kwa makamba na macheni. Wa alqa bihi fi makanin mudhlimin min baiti, kisha akamweka kwenye sehemu giza ndani ya nyumba. Waja'ala yaftanu fi ta'dhibi, akawa yumwadhibu kwa kila aina ya adhabu. Yaftan yani yatafannan, yani wamwadhibu kwa fani tofauti tofauti, kama ni kumchoma, kama ni kumpiga, kama ni kumfanyaje, kumfinya. Waliju fi idhai, yani yashtaddu fi idhai, na akazidi kwenye kumuudhi. Hatta adhhara alfata irtidadahu an dini Muhammad, mpaka adhabu ilipomzidia kijana akasema mimi nimeritaji, basi nimerudi, nimeacha dini ya Muhammad. Wa a'lana ruju'ahu ila millati abaihi wa ajdadi, akatangaza basi kuanzia leo mimi nimerudi kwenye ile ile mila ya baba zangu na babu zangu. Fasurriya an Suhail ibn Amr, akafurahi mno, ile habari ikamfurahisha. Waqarrat ainu, na akapata utulivu wa macho yake.
Washa'ara binashwati an-nasr ala Muhammad, akahisi nashwa, uchangamfu na furaha isiyokuwa na kifani kwamba tumeshamshinda, nimepata nusra dhidi ya Muhammad, bi maana mwanangu nimemrudisha kule kule. Thumma ma labitha al-mushrikun an azamu ala munazalati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Badr. Washirikina hawakuketi muda mrefu wakataka mapambano na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye vita vya Badr. Fakharaja ma'ahum Suhail ibn Amr mashuban bibnihi Abdullah. Suhail ibn Amr wakatoka kwenda vita vya Badr pamoja na washirikina na mwanawe Abdullah, mutashawiqan li an yara fatahu yushhiru sayfa fi wajhi Muhammad, akawa ana shauku na yutamani kumuona mwanawe leo akienusha upanga wake dhidi ya Muhammad, mbele ya uso wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada an kana ila ahdin qaribin wahidan min atba'i, baada ya kuwa muda si mrefu alikuwa ni mmoja wa wafuasi wa Muhammad, leo ana shauku ataka amuone akiamsha upanga dhidi ya Muhammad, atamani kuliona hilo. Walakin al-aqdara kanat tukhabbi'u li Suhail ma lam yakun yaqa'u lahu fi hisab, lakini qadar zilikuwa zimeficha jambo ambalo Suhaili hakulitarajia. Idh ma kada yaltaqi al-jam'an ala ardi Badr, haikukaribia kukutana mapote mawili, bado kidogo watu waanze vita. Hatta farra al-fata al-muslimu al-mu'min ila sufufi al-muslimin, Abdullah akatoroka mbio akaingia kwenye safu ya waumini kwamba mimi nilikuwa sija kufuru, mimi ni Muislamu, kwa hiyo leo nakuja kupambana na nyinyi. Wawadaa nafsahu tahta rayati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na akajiweka chini ya raya na bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamtashaqa Husama, yani akhraja saifa, akatoa upanga wake, liuqatila bihi abahu wa man ma'ahu min adaillah, ili apigane na baba yake na wale walio pamoja naye katika maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kijana hakulitaji, ilikuwa tu amesema kwa mdomo wake, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, kwa sababu alikuwa ni mukrah. Walamma intahat Badr bidhalika an-nasr al-mu'azzar alladhi manna Allah bihi ala nabiyhi, vita vya Badr vikipiganwa na nusra wakaipata Waislamu. Baada ya kuisha vita hivi kwa nasr ya nguvu alionusuriwa na alioneemeshwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waqafa ar-rasul al-karim wa sahbuhu al-akhbar yasta'riduna asra al-mushrikin. Mtume akasimama na masahaba kuwatizama wale mateka waliowateka. Idhahum yajiduna Suhail ibn Amr asiran fi aydihim, akitizama katika mateka Suhail ibn Amr naye pia yupo katika wale waliotekwa mateka. Falamma mathula Suhail baina yaday an-nabiy alayhi salatu wassalam yuridu al-mufadaa, ilipokuwa Suhail amesimama mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kutolewa fidia, basi ya Rasulullah, sema mimi nilipiwe ngapi muniache. Nadhara ilayhi Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab akamtizama, kwa sababu ni katika wale makhatibu wenye fasaha. Sasa alikuwa akitumia fasaha yake kuwafukuza watu kwenye dini ya Allah na kuzungumza vibaya Uislamu. Umar ibn al-Khattab akamwambia Mtume, da'ni ya Rasulullah anza'u thaniyatayhi, naomba hebu niache ning'oe haya meno ya mbele, ng'oe meno yake, hatta la yaquma ba'da al-yawm khatiban fi mahafil Makkah yanalu min al-islam wa nabiyihi, niache nimng'oe meno kuanzia leo, hata simama tena kuhutubu Makka mbele ya watu wengi kumtukana mtume wala kutukana dini tena. Kwa hiyo ataona haya, meno hana, atazungumza vipi? Na meno ya mbele haya ndio yana makhraj nyingi za herufi. Ikiwa huna fasaha itakuwa wapi? Itakuwa huwezi kutamka thaa vizuri wala sin vizuri. Sasa itakuwa hana fasaha, kwa hiyo simu inamua tu meno. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akaambia da'huma ya Umar, yaache, mwachie mwenyewe meno yake. Fala'allaka tara minhuma ma yasurruka insha Allah, huenda haya meno yake haya ambayo atakuyaona utaona kupitia hayo mambo ambayo yatakufurahisha insha Allah, mwache. Thumma darat al-ayyam dawrataha, siku zikazunguka zikapita. Wakana sulhu al-Hudaybiyah, mpaka ikafika sulhu al-Hudaybiyah. Fab'athat Quraish Suhail ibn Amr, mtu wa tatu Suhail ibn Amr akatumwa. Baada ya kutumwa wengine hawakuelewana, mpaka Suhail ibn Amr akaja liyanuba anha fi ibrami sulh, ili awe naibu wa kufunga ule mkataba wa nini wa sulhu. Fatalaqahu ar-rasul alayhi salatu wassalam wa ma'ahu ta'ifatun min sahbihi fihim ibnuhu Abdullah ibn Suhail. Wakakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitafaal alipomwona Suhail, baada ya kuwa wale wote hawajaelewana. Alipomwona Suhail akaambia jaa Suhail laqad sahula min amrikum, Suhail amekuja, basi jambo lenu limekuwa sahali. Yeye Suhail, jambo ni sahali. Kwa Suhail akaja akakutana na Mtume na masahaba, miongoni mwa masahaba ni mwanawe Abdullah ibn Suhail, na pia katika wanawe ni Abu Jandal, Abu Jandal ibn Suhail. Kwa hiyo hawa wote ni katika watoto wake. Thumma da'a an-nabiy alayhi salam Ali ibn Abi Talib likitabati al-aqd, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuita Ali, haya njoo uandike mkataba baina yetu na wao. Wa shar'a yumli alayhi, kawaandika mkataba, na mkataba ulikuwa wa favor zaidi nani? Maqureish kuliko Islam, lakini Mtume akakubali kwa masalih ambayo ni makubwa zaidi kuliko yale. Akaambia haya Ali, uktub bismillahir rahmanir rahim. Faqala Suhail nahnu la na'rifu hadha, si hatujui hii Arrahman nini Arrahman, hatujui Arrahman, hawajui kama Allah ni Arrahman katika majina yake. Wa idha qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahman wa man rahman anasjudu lima ta'muruna wazadahum nufura. Kwa hiyo walikuwa hawajui Arrahman. Kwa hiyo wakaambia andika bismillahir rahmanir rahim, akaambia Suhail akaambia si hatujui hiyo, walakin uktub bismika Allahumma, ni huyo huyo Allah, andika bismika Allahumma, kwa jina lako ewe Allah, lakini usiandike bismillahir rahmanir rahim. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li Ali, Mtume akaambia Ali, haya andika uktub bismika Allahumma. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mpole na kuyatizama maslah zaidi ya umma kuliko fujo tu la wakati wowote. Akaambia andika bismika Allahumma. Akaambia thumma qala uktub hadha ma salaha alayhi Muhammadur Rasulullah, huu ni mkataba waliosuluhishana Muhammad Rasulullah. Suhail akamwambia law kunna nashhadu annaka Rasulullah lam nuqatilka, ingekuwa twashuhudia kweli kwamba wewe ni mtume wa Allah tusingepigana na wewe. Si hatujui kama wewe ni mtume wa Allah, si hatukuamini. Sasa mtume wa Allah vipi? Ingekuwa wewe ni mtume wa Allah vipi tukupige vita? Kwa yeye ima ni kwamba ni wale ambao walikuwa shubha zimewavaa wakihisi kweli huu si nani, si mtume, tofauti na wengine kina Abu Jahal wakijua huu ni mtume lakini wakampinga tu. Walakin uktub ismaka wasma abik, andika jina lako na jina la babako. Hadha ma salaha alayhi Muhammad ibn Abdullah. Faqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia wallahi inni la rasulullah wa in kadhabtumuni, mimi ni mtume wa Allah hata mkanikadhibisha ndio hivyo. Uktub Muhammad ibn Abdullah, haya futa isiwe ugomvi. Ali ibn Abi Talib kwa hataki, ya sifuti, ambia futa futa, andika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha futa, akafuta. Hadha ma salaha alayhi Muhammad ibn Abdullah. Basi mikataba ikaandikwa, mikataba hali ngumu. Thumma atamma al-aqda wa aada Suhail ibn Amr mazhuwan bima kana yadhunnu annahu haqqaqahu min nasr liqaumihi ala Muhammad. Kisha Aqdi ikatimia, Suhail akarudi kwao akiwa na furaha, saidan, yani mazhuwan maana saidan, kwa yale aliyokuwa akiadhania kwamba leo tumepata nusra, nimehakiki nasru ya watu wangu dhidi ya Muhammad. Kwa sababu mkataba katika mikataba ni kwamba wasiingie umra mwaka huu, warudi waje mwaka ujao. Pili katika mikataba kwamba yoyote atakayeslimu kutoka kwa Makureish basi asiruhusiwe kwenda kwa Waislamu, wabaki huku huku. Na yoyote atakayeritadi huku kwenu basi mumwache aje huku. Yani ukislimu mtu asije, abaki huku huku kwetu tumwadhibu. Na akiritadi kutoka kwenu mumwache aje, mwambie aje zake. Dhulma. Lakini Mtume akamwambia sawa, andika tena mkataba huu uende kwa miaka 10. Bado tena yoyote atakayekuwa na tahaluf na sisi, atakayetunga sisi, hamufai kumpiga vita. Usiwe na vita kwa yoyote, na yoyote atakayeunga nyinyi na sisi pia hatutapigana naye vita. Banu Khuzaa wakajiunga na Makureish, Banu Bakr wakajiunga na upande wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa akarudi na furaha kuhisi kwamba tushafaulu. Akifanya hivi mwanawe Abu Jandal ameslimu, ametoka huku yuaja kwa Waislamu. Abu Suhail mkataba hujamaliza kuandikwa, akasema sasa huu mkataba tuanze kuutabikisha na huyu Abu Jandal asije huko kwenu, mrudisheni huku huku kwetu tumwadhibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia rudi. Waislamu atakuwaje? Muislam akaambia rudi. Abu Jandal akarudishwa huko radiyallahu ta'ala anhu, lakini naye aliwakomelea koni. Niliporudi sawa, kule siruhusi kwenda, nafahamu baki huko mtanitambua. Akatoroka akajificha majabalini, akaanza kujificha majabalini. Msafara wa Makureishi ukija yuwapokonya vyakula, wakawa jambazi mmoja mzuri. Kila anayeslimu katika wao Makureish hujiunga na Abu Jandal, mpaka kikawa kikundi cha Waislamu ambao haruhusi kwenda kule, tuko hapa hapa kwenu, kwa hiyo tupambana na nyinyi ambao tuko kwenu. Ikawa msafara ukija wapokonya mali zao, watu waishi kule, mpaka mwisho akaona hawa watatumaliza, nyinyi nendeni. Kwa mkataba wakauvunja wenyewe, wakasema bwana, hawa jamaa zako tuomba uwachukue, wakislimu tuwapa ruhusa waje zao. Basi mkataba wakauvunja, wakavunja mkataba wenyewe. Kwa baada ya kumaliza akarudi kwa furaha kihisi, lakini akatokea mambo hawakuyatarajia. Thumma darat al-ayamu dawrataha karratan ukhra, masiku yakaenda tena. Wa idha bi quraish tuhzamu hazimataha as-sahiqa min ghairi harb, Makuraish wakashindwa kushindwa kisawasawa, wakamalizwa bila vita. Walipambana na Abu Jandal tu na wenzake, si Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhulu Makkah fatiha, mpaka ikafika amul fath, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia na jeshi kubwa Makka kuifungua Makka. Makureish wamenywea wote baridi, waogopa, watu wamejificha. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaja. Wa idha almunadi yunadi, mara kanadi mwenye kunadi kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanadi ya ahla Makka, enyi watu wa Makka, man dakhala baitahu fahuwa amin, atakayeingia kwake nyumbani basi huyo ana amani. Wewe kama unataka amani keti nyumbani kwako. Wa man dakhala almasjid alharam fahuwa amin, na atakayeingia Masjidul Haram msikitini pia huyo ana amani. Wa man dakhala baita Abi Sufyan fahuwa amin, na atakayeingia nyumba ya Abu Sufyan pia ana amani. Watu amani, lakini wewe ukisimama njiani ukaonesha kijipanga chako, shauri zako. Kwa hiyo nenda kwako ama nenda msikitini ama ingia kwa Abu Sufyan. Fama in sami'a Suhail an-nidaa hatta dabba fi qalbihi adh-dhu'r, kiposikia nidaa ile akaingia hofu Suhail, leo itakuwaje? Leo mkionekana nauliwa. Wa aghlaqa ala nafsihi baba baiti, akajifungia ndani kwake.
Funga mlango. Wasuqita fi yadihi, akawa hana hila, nadim, yani nadim kwa kile alichokifanya, hajui afanyeje, aona ndio mwisho leo nafa. فلنترك الكلام لسهيل بن عمرو ليحدثنا عن هذه اللحظات الحاسمات في حياته. Tumwachie mwenyewe tueleze huu muda uliokuwa mzito na mgumu kwenye maisha yake. Qala Suhail ibn Amr asema, lamma dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah, mtume alipoingia Makka, iqtahamtu baiti, nilijifungia kwa nguvu ndani ya nyumba yangu, kajifungia. Waghlaqtu alayya babi, kafunga mlango wangu. Wa arsaltu fi talabi ibni Abdullah, katuma na watu, naomba mnitafutie mwanangu takuwa yuko kwenye ile jeshi la Muhammad, hebu niitieni mwanangu Abdullah. Wa ana astahi antaqa aini ala ainihi, na mimi naona haya kama hata kumtizama mwanangu Abdullah, lima kuntu qad asraftu fi ta'dhibihi ala alislam, kwa vile nilivyokuwa ninamwadhibu sana kwenye Uislamu, namwadhibu adhabu zote, naona haya leo kumwangalia. Asema falamma dakhala alayhi, alipoingia, qultu lahu, nikamwambia utlub li jiwar min Muhammad, naomba nitafutie jiwar, yani anipe himaya Mtume sallallahu alaihi wasallam asinidhuru. Fa inni la amanu an uqtal, leo sina amani na hisi nitauliwa. Na kijana kwa kuwa ni Muislamu, na siku zote Muislamu waliofundishwa kuwafanyia wema wazazi wake, hata yaliyopita akasahau, madamu ni mzazi ni mzazi, uzazi haufutiki, kwamba ni babake ni babake, haliwezi kufutika. Akatoka Abdullah, fadhahaba ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam waqala, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, abi, baba yangu, atuaminuhu ya Rasulullah, ju'iltu fidak, je utampa amani? Ju'iltu fidak, nijaliwe kwako ni muhanga, bimaana we ni bora. Maneno alikuwa akiyasema Waarabu kuonesha adhama na sharaf ya yule mtu. Kwa namuomba babangu umpe amani, je utampa amani? Qala na'am, Mtume akaambia na'am, babako ana amani. Huwa aminun bi amani llah, ana amani tena utulivu wa amani ya Allah. Falyadhhar, ajitokeze asijifiche, yeye shampa amani, hakuna mtu kumdhuru. Thumma iltafata ila ashabi, kisha akawageukia masahaba wake, waqala, kawaambia, man laqiya minkum Suhailan fala yusi liqa'ah, yoyote kati yenu atakayekutana na Suhaili leo, hata kama hayuko ndani ya nyumba wala hayuko msikitini wala hayuko popote, msifanyie uovu kwenye kukutana naye, msimdhuru. Fala amri, na apa, inna Suhailan lahu aqlun wa sharaf, Suhail ni mtu mwenye akili mno na ni mtu mtukufu. Wama mithlu Suhailin yajhalu alislam, na mfano wa Suhail hakosi kujua Uislamu. Walakin qaddara fakan, lakini ilikuwa ishaandikwa hivyo ikawa hivyo. Bimaana la ajabu Suhail si katika mtu ambaye aweza kuwa haelewi Uislamu nini, la, lakini yani hatujui kwa nini mpaka leo hajaslimu, amebaki kwenye shirki yake. Qadira fakan, ni jambo limekadiriwa likawa hivyo, lakini ni mtu mwenye akili na mtu mtukufu. Suhail posikia amana hii na upole wa Uislamu na rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin fabima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Waliposikia ile li na rahma shafaqa, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Akaslimu Suhail kwa kupewa amani na kusamehewa na watu kusahau yaliyopita. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Lakini hili si kwa yote. Allah sema nini? Wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hadhin adhim. Wema na uovu hauwi sawa. Mlipe aliyokufanyia uovu, mfanyie wema. Yule aliyekuwa na uadui mwisho atakuwa rafiki kipenzi. Waliyun hamim. Ukimfanyia wema mtu akufanyia uovu, fanyia wema. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hebu fikiria mtu utolewe kwenu, wauliwe watu wako, udhalilishwe, ufanywe kila aina ya udhia, watu wakutusi kila aina ya matusi, wafanye kila jambo ili watu wasifuate ile haki iliyotumwa na Mola wako. Kisha mwisho wa siku wapata chansi sasa, ni wewe sasa ndio sayyid, kisha wasamehe, nimekusamehe, nipe amani, nimekupa amani. Ya Rasulullah, tuna nini? Mkislimu janna vile vile, na maana ni waovu wala biduni itab, wala hakuambia nyinyi sahau hii ndio inaitwa nini? As-safh. Kuna al-afu na nini? Na as-safh. Afu ni umsamehe mtu lakini ma'al itab, yani pamoja na lawama pia zipo. Nishakusamehe lakini wewe uliniudhi sana. Hiyo ni afu. Alafu kuna safh, ni zaidi ya afu. Safh ni umsamehe mtu na usitaje kabisa, yani ninakusamehe خلاص naisha kuisha, wala hakuna yule. Hiyo si safh, hiyo ni afu, bado ni msamaha, lakini safh ni zaidi. Alafu kuna nini? Ghufran. Ghufran ni msamaha pamoja na kustiri ile dhambi kabisa, usilitaje kwa mtu yoyote, wala usimlaumu, wala usiwahi kumwekea chochote kwa ile dhambi, ikawa umefuta. Ndio maana ghufran imetokana na neno, ndio maana minhu mighfar, sababu ya stiri kichwa. Ghufran kitu kustiri kabisa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasamehe sallallahu alaihi wasallam yote aliyopita, akapewa amani, ikawa ni sababu ya kuslimu radiyallahu ta'ala anhu kwa upole Uislamu. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Fa aslama Suhail ibn Amr ba'da dhalika islaman malaka alayhi qalbahu wa lubbahu. Tena hakuwa Muislamu tu, bali alislimu Uislamu wa kikweli kweli, Uislamu uliomiliki moyo wake na akili yake. Wa ahabba ar-rasul al-karim hubban ahallahu fi as-suwayda min fuadi, yani akampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mahaba yaliyoingia deep kwenye moyo wake. Suwaida bado ni qalbi, kinakusudia ndani ya moyo, ni ile habatul qalbi, ile katikati kwenye ile lubu ya ile moyo, asili ya ule moyo, kafika mapenzi ya Mtume ndani ya mwaka huyo ampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Siddiq ridwanullahi alayhi, Abu Bakar asema radiyallahu ta'ala anhu, laqad nadhartu ila Suhail ibn Amr fi hajjati alwada', limtizama Suhail ibn Amr wakati wa hajjatul wada', qaiman baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amesimama mbele ya Mtume, wa huwa yuqaddimu lahu albudn, yamletea Mtume ngamia, wa Rasulullah yanharuha, Mtume yuachinja, yamwangalia, yani huyu ndio yule leo yuko hivyo. Kuonesha mtu aweza kuwa atakapokuwa, kisha akabadilika akawa bora kuliko labda wingi waliomtangulia, akawa yeye yuko karibu na Mtume, Mtume wachinja. Thumma da'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-hallaq fahalaqa ra'sa, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaita kinyozi kunyoa, akamnyoa kichwa chake sallallahu alaihi wasallam. Ilipokuwa watu wamesita sita kunyoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi nyumbani, akarudi kwa Ummu Salama. Ummu Salama akamwambia, we anza wewe kunyoa, hata usiwaambie wewe nyoa wewe, sababu yajua masahaba Mtume akifanya nao wako nyuma. Mtume akaja akanyoa. Watu walipomwona Mtume yuanyoa, mbio ile mubadara, shiddatul mubadara wal ittiba, watu wakaanza kunywana mpaka wakaribia kukatana shingo na vichwa, ile kwamba kumfuata Mtume, yani walikuwa Mtume analofanya wao hawaulizi, wamfuata Mtume. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Yani mtu akiambiwa Mtume amefanya basi ndio, hata haulizi kama sisi sunna ama faradhi. Lakini yani sisi ukiambiwa Mtume alikuwa akifanya hivi, lakini sinkiacha haina neno. Sasa wewe mahaba yako yako wapi? Yaani umeambiwa Mtume amefanya tosha, wewe usitaki kujua mfaradhi sunna, wewe fanya tu kwa kuwa Mtume. Na hii ndio mahaba ya kweli. Sasa masahaba wakaanza kunywana mpaka wasema tumekaribia kuchinjana, ile haraka haraka ili tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akanyoa sallallahu alaihi wasallam, akawaombea dua kila anayenyoa, yani anayenyoa Upara. Upara ni mashruu kunyoa, ni sunna kunyoa wakati wa haji, lakini kama hauko haji usinyoe upara. Si mzuri kunyoa upara kabisa. Maulama wasema ni katika shiar za Khawarij. Wale watu Khawarij wale walikuwa kinyoa mapara kabisa. Kwa usinyoe upara isipokuwa kwenye haji. Si haram, si haram, lakini ni katika shiara ambazo si mzuri. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Allahumma arhamil muhalliqin, ewe Mola warehemu wanaonyoa kabisa, au almuhallaqin. Faqal au qalu walmuqassirina ya Rasulullah, basi na sisi tuliopunguza punguza pia tuombe rahma. Mtume akasema Allahumma arhamil muhallaqin au almuhalliqin, ewe Mola warehemu walionyoa kipara kabisa. Wakaambia Rasulullah walmuqassirin, na sisi tuliopunguza pia tuitaka hiyo rahma. Akasema Allahumma arhamil muhalliqin. Mara ngapi? Tatu. Akasema walmuqassirin ya Rasulullah. Qal walmuqassirin. Haya, na muqassirina pia, lakini walionyoa kipara wameombewa dua mara tatu. Kwa hiyo ni sunna ukienda umra ama haji nyoa kabisa, futa kabisa, usibakishe kitu. Hii ni sunna na hili ndio bora zaidi, na upata dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu. Ama ikiwa wafanya haji tamattu, ukifanya umra usinywe kabisa, nyoa kidogo, punguza, ni bora, kwa sababu ukimaliza haji upate kunyoa. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyoa. Fanadhartu ila Suhail, Abu Bakar asema namtizama Suhail, wa huwa yaltaqitu ash-sha'ra min sha'ri an-nabi sallallahu alaihi wasallam, yeye yuokota zile nyele za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayadahuha ala ainaihi, yuweka kwenye macho yake, ta'dhiman wa tashrifan na tabarrukan, na nyele za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumesema hii ni khas kwa Mtume, hii ni khas kwa Mtume peke yake. Huwezi kutabarak na dhati ya mtu, tabarak ambayo yantaqil, baraka ambayo tantaqil ila ghairihi, isipokuwa dhati ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tulitaja nadhani juzi ya jana. Almuhim, akachukua zile nyele kawezeka kwenye macho yake. Asema fatadhakkartu yawm al-Hudaybiyah, namtizama akakumbuka siku ya Hudaybiyah. Wa kaifa aba an yaktuba Muhammadur Rasulullah, nakumbuka ni huyu ndo alikataa kuandika Muhammad Rasulullah. Leo angalia yuko chini ya Mtume na amekubali na yuampenda kiasi hichi. Fahamidullah ala an hadahu, akasema alhamdulillah alladhi hadahu, kamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuongoza. Akafa Suhail منذ aslama ala ma yuqarribuhu min Allah, akaishi na akalazimu Suhail, tumesema ukufu na itikaf ni almulazam, akalazimu mambo ambayo yamkurubisha kwa Allah, wayanfa'uhu fi ukhra, na mambo ambayo yatamnufaisha akhira. Falam yakun bainama aslamu ba'da al-fath man huwa aktharu minhu salata, hakuna aliyeslimu baada ya fath Makkah ambaye alikuwa akiswali sana kama Suhail, wala sawma, wala hakuna aliyekuwa akifunga sana kama Suhail, wala sadaqa, wala hakuna katika wale walioslimu fathi Makkah aliokuwa akitoa sadaqa sana kama Suhail, wala riqata qalbin, wala hakuna aliyekuwa na moyo laini baada ya kuwa alikuwa na moyo mgumu akawa na moyo laini kuliko mtu yote, wala kathrata bukai min khashyati llah, na hakuna katika wale walioslimu baada ya fathi Makkah aliokuwa akilia sana kwa kumwogopa Allah zaidi ya Suhail. Na hii kuonesha inna Allah yahdi man yasha, Allah muongoa mtakaye. Waweza ukamwona mtu ana roho ngumu, roho mbaya, kisha Allah akampatia hidayah, akawa mcha Mungu, akawa mlaini, akawa mpole, akawa mkarimu. Wangapi ambao katika watu ambao labda walikuwa hawatarajii kusilimu, sio? Na simu ya zama zetu, wajua ni mtu labda alikuwa ni mwimbaji mkubwa, muovu, akitajika kwa kila aina uovu, akaslimu, akawa mwema, akawa bora, akawa mtu ambaye humtarajii. Yani, na hii yote ni nini? Kuonesha hidayah toka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wangapi waliokuwa wameshika dini wakaonekana wema, wakatarajiwa kheri, kisha mwisho wao wakafanya nini? Wakaacha. Ndio maana ukifahamu hili wafaa tukithirishe kumomba Allah nini? Thabat.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Yani hili ujue thabati ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku zote mu'min hafai kujipiga kifua akajiona sisi ndio watu wenyewe bwana, watu wa janna ndio sisi. Yani akipita mbele ya watu yaona kama wale watu wa motoni wa janna. Matadri, wewe muombe Allah akupe thabati, muombe na wengine hidayah, muombe na wengine hidayah. Almuhim, thumma innahu ja'ala kulla yawmin yamdi ila Muadh ibn Jabal. Tumemtaja Muadh ibn Jabal alipokuwa mwanachuoni mkubwa, ametoka Madina lakini alislimu kwa Mus'ab, tulieleza kisa chake. Akawa sasa yuenda kila siku kwa Muadh ibn Jabal kusoma, ndio kusoma hata yuqri'ahu shay'an min al-Qur'an, ili amsomeshe Qur'an. Muadh katika wanachuoni wanaofahamu Qur'an waliokuwa wakiandika wahi. Faqala lahu Dirar ibn al-Khattab, Dirar ibn al-Khattab akamwambia Suhail, ya Aba Zaid, ewe Abu Zaid, innaka ta'ti hadha al-Khazrajiyya liyuqri'aka al-Qur'an. Wewe waje kwa mtu Khazraj, mtu wa Madina, wewe mtu wa Makka bwana. Yani maana yake Qur'ani yenu ishuka kwa Qur'ani, mtume ndo anateremshiwa na mtume wa wapi? Maka. Kwa hiyo Qur'ani yenu. Alafu wewe unaenda kwa mtu wa Madina, afala jita ila rajulin min qaumika min Quraysh, ungetafuta mtu katika jamaa zako Makureish wakakusomesha, mbona uende kwa mtu wa Madina? Sikia, na haya maneno yapo, sio? Haya maneno yapo. Mtu akijiona yeye ni mtu wa pwani ama Mwarabu kwamba sisi ndio wenye dini, akaona mimi nitaketi vipi chini ya mtu aliyeslimu? Alifanya bidii akakushinda wewe, ulikuwa pale pale toka uzaliwa jiita Muislamu jina, mwenzako ameslimu akasoma. Kwa utawabu keti chini yake usome, madamu hukusoma kubali sasa kusomeshwa na mwingine. Kwa hiyo kuna watu huwa hawaketi chini kama mtu amemzidi, aona mimi ni mtukufu kuliko yeye, basi hawezi kunisomesha. Hapana, madamu amekuzidi kielimu, keti chini yako soma. Wewe wataka usiketi chini ya mtu kusoma ambao umemzidi, basi soma. Soma. Kwa ilmu ina sharaf. Akaenda kwa Muadh, wakamwambia si ungeenda ungetafuta Mquraish mwenzako kusomesha. Faqala ya Dirar, kambia Dirar wewe, inna hadha alladhi taqulu atharun min athari aljahiliya, hayo unayosema ni hizi athari za kijahilia, bado una mambo ya kijahilia jahilia. Wa huwa alladhi sana'a bina ma sana'a, na hii mambo kama haya ndio yaliyotufanya sisi tukawa hivi mpaka leo. Hatta subiqna ila kulli khair, mpaka tukatanguliwa na watu kwenye kila khair. Kwa ajili ya nini? Haya mambo ya ujahilia, ukabila, kuna sisi ndio sisi, huyu atatuambiaje, sisi ndio Makureish. Haya ndio yaliotufikisha hapa. Wa inna al-islam adhhaba anna asabiyat al-jahiliya, Uislamu umetuondoshea huu kabila wa kijinga, mambo ya kijahilia. Wa rafa'a aqwaman lam yakul lahum dhikr, na Uislamu umenyanyua watu ambao hawatajiki kabisa, hawatajiki. Ndio Rabah ibn Abi Rabah al-Makki, Ibn Abi Rabah al-Makki alikuwa ni katika qila, alikuwa yani sura yake si mzuri, kwa si mzuri, mweusi, lakini mfalme Abdul Malik ibn Marwan kwenye haji aliona watu wamemzunguka, akaitisha ataka kuuliza swali, ambao mwanachuoni atakuuliza swali, akaitisha basi mwiteni na maswali yangu. Mfalme Bilal ibn Abi Rabah al-Makki akamwambia mwambie aje. Mfalme akainuka na wanawe, mfalme akaenda akasimama mbele na ameketi Bilal, hakuinuka. Akaambia uliza. Akasikia dhilla, akasema basi kuanzia leo huyu ndio mfalme. Yani sio kwamba ni mfalme, yani mfalme wa hakika ni huyu, huyu ndio mfalme wa kweli. Sema na hawa wanangu tawasomesha ilmu. Angalia na mali yangu yote na kumiliki, lakini yanisimamisha mimi, yeye ameketi. Ndio ilmu, simama. Yaani si lazima, lakini ukihisi mtu ana tarafu na takabbur, sengine wafanya hivi kumtia adabu tu, Kwamba waweza ukasimama na wengine, yani vyovyote itakavyokuwa, uwe na cheo, kama huna ilmu, alhamdulillah, ukija msikitini utafanya nini? Utapanga swafu kama wenzako, alhamdulillah. Na ndio uzuri wa Uislamu. Atakayesongea ni ule mwenye nini? Mwenye kustahiki kusongea, amehifadhi Qur'an ama yajua Qur'an. Wewe utaitikia amini kama wenzako, uitikie useme amin, na wewe uitikie dua ya imam. Na hii ni sharafu wa Uislamu. Na si sawa mtu kwamba eti amekuja kwa kuwa ni kiongozi. Utaona misikiti mingine watu washawahi safu ya mbele eti wasongezwa, keti safu ya mbele. Keti pale ulipopata, hakuna kusongezwa. Hii si sawa, na hii ni katika kudhalilisha nini maana ya Uislamu. Uislamu hauko hivyo. Uislamu sio kama dini nyingine kwamba eti wakubwa wenye vyeo waketi safu za mbele, umaskini kwa nyuma. Msikitini ni atakayewahi. Atakayewahi safu ya kwanza, ni mdogo ni mkubwa, ndiye atasimama. Wewe una pesa huna, una cheo, keti kule utakapodiriki. Hii ndio uzuri wa Uislamu. Kwa akamwambia hizi ni athari za kijahilia, na haikufanya iliyofanya isipokuwa hili. Na Uislamu wanyanyua watu ambao walikuwa hawatajiki. Laitana kunna ma'ahum fataqaddamna kama taqaddam. Tamani na mimi ama sisi nasi tungeslimu mwanzo kabisa, tukatangulia tukawa na ilmu leo kama walivyotutangulia. Hii yote ni sharafu ya ilmu tu. Waqad dhalla Suhail ibn Amr yash'uru bifadli as-sabiqina ila al-islam alayhi, akayuhisi fadla yao dhidi yake, yani waona kwamba hawa wamenizidi, hawa wamenitangulia kwenye Uislamu, wamenitangulia kwenye hii khairi, wa ala amthali, na kwamba waliotangulia ni bora kuliko sisi ambao hata kama alikuwa ni wakubwa, lakini madamu wametangulia wana fadla juu yetu. Wayudriku ma bainahu wa bainahum min farq, akayafahamu kadri ya nafsi yake, yona ile tofauti iliyoko baina yake na baina wale waliomtangulia. Faqad hadara ذات يوم إلى باب عمر بن الخطاب هو والحارث بن هشام وأبو سفيان بن حرب. Siku moja yeye na Harith ibn Hisham, na Harith ibn Hisham katika wale pia Sadat Quraish, na Abu Sufyan ibn Harb, wale wakubwa, lakini wote walislimu wakati gani? Wa fathi Makkah, walikuja mlangoni kwa Umar. Wa hadara mahum Ammar ibn Yasir, katika waliohudhuria na akaja Ammar ibn Yasir. Ammar ibn Yasir tumemtaja jana, yani katika watu ambao kama Quraishi si chochote, bali si Mquraishi aslan, mamake alikuwa ni mtumwa, babake ametoka Yaman, si Mquraishi wala alikuwa hana makana. Wa Suhaib ar-Rumi, akaja Suhaib pia tulimtaja toka Rum huko, tasim Mwarabu kama. Wa rijalun min al-mawali min ashabi as-sabiqa, akaja na watu mawali, watu ambao asili yao watumwa, ima wilaya wana yani ima wilaya ya utumwa ama wilaya ya itqi, almuhimu wakaja. Sasa wao wakijua sisi ndio mabwenyenye, sisi ndio wakubwa, sisi ndio watukufu wa Makureishi, ndio Makureishi wenyewe wakubwa tena wakubwa. Fakharaja adhin Umar, yule mwenye kuita watu akaetoka, kama ni Yarfa ama mwingine akatoka kuruhusu wale ambao ruhusiwa kuingia kwanza. Waqal yadkhul Ammar, aingia Ammar, kaingia Ammar. Liyadkhul Suhaib, aingie Suhaib. Abu Sufyan, Suhaib na Al-Harith wakaachwa nje kwanza. Kwanza wakaingizwa nani? Hao waliotanguliwa kwenye Uislamu wasome kwanza ilmu, ikatangulizwa elimu, na hivi ndivyo ilivyo ulama kwanza, wengine waketi kando. Sio kwamba hawa si ulama, lakini hawa ni maulama na wametangulia kwenye Uislamu. Faja'ala alqawmu min Quraish yanzuru ba'dhum ila ba'd, watu kawatizamana, yani Umar watuacha sisi wengi zao watu hao, watizamana mughdabin, na hasira, kaliana, mambo gani haya? Maana watu hawa tanguliza hawa tuacha sisi bwana, jamaa zake. Thumma qala qailuhum, kisha mmoja wao akasema, lam naraka yawmina hadha qat, wallahi tujai kuona kama mfano leo. Yadhanu Umar lihaula, yani Umar yaruhusu hao, wa nahnu ala babihi la yaltafitu ilaina, na sisi watuona hapa jifanya hatuoni, hatuangalii kama. Suhail atulie huko pale, faqal Suhail akawaambia, In kuntum ghidaban, ikiwa mna hasira, faghdabu ala anfusikum, basi jikasirikieni wenyewe. Kilichowafanya mchelewe kuingia kwenye Uislamu nini? Kama mna hasira, hasira zenu juu ya nafsi zenu. Du'iya alqaum wa du'ina, hawa walifanywa da'wa na sisi tulifanywa da'wa na Mtume. Fa asra'u wa abta'na, hawa wakafanya haraka wakaingia kwenye Uislamu, sisi tukachelewa kuingia kwenye Uislamu. Fa kaifa bina, nyinyi mwakasirikana hapa, mwakasirika na kuingia hapa. Fa kaifa bina idha du'u yawm alqiyama ila aljannati wa turikna, unaje sasa siku ya janna hawa ndio waitwa mwanzo, sisi tuwachwe, tusimame kwanza kama tulivyochelewa. Kwa msiudhike kuingia kwenye mlango wa Umar tu. Muonaje sasa tukuchelewa huku, janna pia iwe hivyo hivyo, tangulizo hawa si tucheleweshe. Ama wallahi, na hapa wallahi, inma sabaqukum ilayhi min alfadli mimma la tarawnahu a'zamu min hadha albab alladhi tatanafasuna alayhi, yale waliowatangulia kwenye fadli ambao nyinyi hamuyaoni ndio makubwa zaidi kuliko huu mlango ambao nyinyi mwashindana mwataka kuingia. Nyinyi hamuoni ile fadhila walionayo, nyinyi muangalia tu kuingia kwenye mlango wa Umar. Hawa wamewazidi kwenye ilmu, wamewazidi kwenye ibada, wamefanya ibada miaka mingapi, wameketi na mtume siku ngapi, wamesoma kwenye kinywa cha mtume miaka mingapi, nyinyi mmesoma miaka mingapi? Hamuoni kwamba hawa wamewazidi fadhila, nyinyi muona tu kuingia kwenye huu mlango. Thumma qala, kisha akamwambia, inna haula sabaqukum ila ma sabaqukum ilayhi, wamewatangulia kwenye yale waliowatangulia. Wala sabila lakum wallahi ila istidraki ma fata illa biljihad wal istishhad, na wallahi hamwezi kuwafikia yale yaliyo mambo nyinyi mmeyakosa isipokuwa labda mpigane jihad, mufe vitani. Thumma nafadha thawbahu wa qama, kisha akakukuta nguo yake huyo akasimama akaenda zake. Kana taraha alhurub au kana taraha alhurubi dairatan idhaka ala tukhumi Sham baina almuslimin warrum, na wakati huo ilikuwa ni vita vikali baina ya Rum na Waislamu miji ya Sham. Suhail ilipokuwa kuna vita kule, fajamaa Suhail ibn Amr abnaahu wa azwajahu wa hafadata, akakusanya wanao wote, wake zake na wajukuu wake wote, familia mzima. Watawajjaha bihim ila biladi Sham, akaenda wote na Sham, liurabita ma'ahum fi sabilillah, ili afanye ribat, ajifunge, alazimiane na tuhum za Sham kule kwa ajili ya kupigana jihad fi sabilillah. Waqala liman ma'a, akawaambia wale aliokuwa pamoja nao, wallahi la ad'u mawqifan waqaftuhu ma'a al-mushrikin illa waqaftu ma'a al-muslimin mithlahu, sitaacha mawqif yoyote ambao nilikuwa na washirikina dhidi ya Waislamu isipokuwa mawqif kama ile nitasimama na Waislamu dhidi ya ushirikina. Wala nafaqatan anfaqtuha ma'a al-mushrikin illa anfaqtu mithlaha, na hakuna mali yoyote niliyoitoa wakati wa ushirikina isipokuwa sasa kwenye Uislamu nitatoa mfano wake. Wallahi la abqayanna murabitan fi sabilillah hatta uqtala shahida, nitabaki murabit, nitapigana jihad huku, sirudi tena huko nilipotoka mpaka nife shahidi, au amuta ghariban an Makkah, ama nifilie huku huku, lakini huko sirudi tena, nife niwe mbali na Makkah. Barra Suhail ibn Amr biqasam, na alitimiza kiapo chake kweli. Fashahida ma'a almuslimin al-Yarmouk, akashuhudia pamoja na Waislamu vita vya Yarmouk mwezi vilivyokuwa mwaka wa 15 Hijria. Wa abla fiha balaa almu'minina as-sadiqin, pigana vita vya kisawasawa, imani ya kweli kweli, balaa ya waumini wa kweli. Thumma ma zala yantaqilu min ma'rakatin ila ukhra, akawa akimaliza vita hivi yasikiza vita vingine wapi yuenda, kazi yake ni hiyo. Hatta halla bidiyari Sham ta'un Amwas, mpaka ikaingia kwenye miji ya Sham ta'un ya Imwas. Na Imwas ni mji wa Sham unaitwa Imwas. Kwa ile ta'un, ule ugonjwa wa ta'un ulikuwa umeanzia pale, ndio ukaitwa ta'un Imwas, ikanasibishwa na ule mji. Basi kaingia ile ta'un. Ta'un ni mgonjwa wote wa mlipuko, yani mgonjwa ambao waenea wote waitwa Taun. Kwa ikaingia na imeitwa taun kwa sababu ya taan, yani wachoma, waumiza watu, waangusha watu. Basi ilipoingia hii taun miji ya Sham, famata fihi Suhail. Suhail radiyallahu ta'ala anhu akafa na taun, wa kullu man ma'ahu min auladihi wa dhawihi, na wote familia nzima wakafa na ugonjwa wa taun ambao ilikuwa taun Amwas, ni mwaka wa 18 Hijria. Akafariki radiyallahu ta'ala an Suhail ibn Amr, وكتبه مع النبيين والشهداء وحسن أولئك رفيقا، رضي الله تعالى عنه وعن صحابة رسول الله أجمعين، والحمد لله رب العالمين. صحابي wetu kesho ni Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu ورضي الله عن صحابة رسول الله أجمعين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.